Haya, niko na ndugu yangu anatafuta kiti, anataka kumtoa Abdul Swamadi pale Mvita. Huyu hapa anaitwa Shalo. Karibu sana Malindi. Haya, tuko pia na dada yetu hapa anaitwa Miraj kutoka kule Mombasa, na pia nilimuona pale Bishop Mgomba, na pale tuko na ndugu yetu anaitwa Mshenga. Karibuni sana Malindi. Haya, wa Malindi muko? Mimi nataka niseme neno moja tu, alafu nimwite naibu wa rais. Mimi naibu wa rais, nataka niseme ya kwamba hii Malindi na Kilifi County kwa ujumla, kitega uchumi chake kikubwa ni utalii na uvuvi. Na mimi nataka niseme tangu korona ilipoingia, mahoteli yetu yamekuwa magofu, na hivi sasa yanaendelea kudidimia kabisa, kwa sababu hatumpati rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunataka kumwambia kupitia vyombo vya habari, tunataka kumwambia ahakikishe ameongea na wizara yake ya afya, watu waendelee kuchanjwa na zile chanjo za COVID-19. Lakini cha muhimu zaidi, Rais Uhuru Kenyatta, haswa watu wa Malindi tunaumia, tunakwambia toa curfew. Wangapi wanamwambia rais atoe curfew? Waswahili wanasema aliyeshiba hajui mwenye njaa. Rais, umeshiba, watu wako wanateseka. Wakati wanateseka, wewe sijui kama huwa uko wapi ama unaambiwa kitu gani. Tunakwambia sisi sasa, kwa sababu hatukuoni, hatukupati wewe. Siku hizi umekuwa rais ambaye unaongea lugha ya mama. Mimi siwezi kuongea lugha ya mama, lakini nakwambia lugha ya taifa ya kwamba watu wa Malindi, Kilifi na Kenya wameumia sana, na hivi sasa tunasema fungua nchi, kazi ziendelee kama zilivyokuwa zikiendelea kama kawaida. Tunaelewana? Naibu wa Rais, sisi hatutakuwa na mengi, tumeshaamua kukuunga mkono. Shida zetu naibu wa rais unazijua vizuri, hatutakuwa tukiongea shida kila wakati. Tunataka viongozi.